Ongezeko kubwa la watu ambalo lipo kwa hesabu ndogo tu, CPA Makala atafanya hesabu kwa sababu ni mhasibu. Ukiangalia watu 221,000, ukaangalia watu 1,101,009, kuna ongezeko la watu kwa asilimia 399.3, lakini chanzo ni kile kile. Ni wazi lazima kilio kingezidi kuwa kikubwa, lakini tunashukuru serikali ya awamu ya sita kwa namna ambavyo wanafanya. Pengine rai yangu niseme, pamoja na jitihada hizi, na katika taarifa yake amesema haya maroli Mabula, usije ukalalamika, haya yote leo yanakwenda Ilemela, yako 11 na mengine yanakuja yanakwenda Ilemela, wewe hapa uko vizuri kidogo. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba yawezekana miundombinu iliyoko ardhini na uzalishaji wa maji ambao upo na uboreshaji tunaofanya haujaweza kwenda sambamba. Pengine tunahitaji mbali ya miundombinu tunayoiweka ya matanki, mbali ya chanzo, iko haja sasa ya kufumua mifumo na kuangalia mabomba yanayosambaza maji kama kweli yanaweza kukidhi mahitaji. Na ndio maana mengi yamekuwa yakipasuka, na nikushukuru sana kaimu mkurugenzi na timu ya MWAUWASA kwa lile grupu mlioliweka. Mkipata taarifa mara moja mnakwenda mnashughulikia.
Ilikuwa sio jambo rahisi wakati tunaingia kwenye kampeni mwaka 2015, kilio cha watu wa Nyamagana na mji wa Mwanza ilikuwa ni maji. Tulipokuja awamu ya pili 2020, kilio cha watu wa Nyamagana ilikuwa ni maji. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe umekuwa mbunge, unajua namna ambavyo unaweza kutoka kwa watu ukaahidi jambo kubwa, na wakati huo huna uhakika kama fedha itapatikana serikalini, lakini utaahidi na utatoka kupigana kuhakikisha kwamba jambo hilo linatokea. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana kipekee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna yake ya moyo wake wa dhati. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati tunaingia hapa madarakani, ni vizuri nikalisema hili, kila mmoja anafahamu tulipata tatizo kubwa kama nchi, lakini ukweli ni kwamba wakati Mheshimiwa Rais Samia anaingia madarakani ndio tulikuwa kwenye harakati za kusaini mkataba huu ili chanzo hiki kianze kujengwa. Lakini mama huyu ikampendeza na kukifahamu kilio hiki, kwa sababu yeye ni mmoja kati ya watu waliofanya kampeni hapa Mwanza na kwenye uwanja wa pale Nyabulogoya Nyamagana aliahidi kwa kinywa chake kuhakikisha Mwanza inapata maji safi na salama. Na leo tunakuja hapa kushuhudia kwa mara ya kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, una testi mtambo, unawasha pampu ya kwanza kusukuma maji, na masaa machache nimeambiwa kama walivyosema watu wa Sawa, Rwanima, Kishiri, Igoma na maeneo mengine yanayofanana na hayo wanakwenda kupata maji safi. Na hii ndio tofauti ya mama yangu Angelina, yeye anafurahia mabomba na mimi nafurahia maji kule chini. Kwa hiyo tunatofautiana kwenye maeneo fulani hivi. Kwa hiyo sina shaka kwamba mheshimiwa, mabomba yaende kwa salama kwa watu wa Ilemela, lakini watu wa Nyamagana jioni ya leo waanze kuona mabomba yanatiririka maji. Makofi mengi sana kwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Chanzo hiki kimekuwa ni moja ya vitu ambavyo kwa kweli Watanzania wengi walikuwa wanakililia, especially Wananyamagana, kwa ukosefu wa maji wa muda mrefu ambao kwa kweli imekuwa ni kero kubwa kwao. Kwa hiyo Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa CCM, alisikia kilio hicho na akatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Na leo tunajivunia kwa kweli kuwepo na mradi mkubwa kama huu katika kata yetu ya Butimba na wilaya ya Nyamagana. Kwa hivyo tukupongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri anaifanya. Mara nyingi wanasema kwamba mnyonge mnyongeni, lakini sisi hatusemi mnyonge kwa sababu mkishamnyonga hawezi kuzungumza tena. Kwa hiyo sisi mnyonge msimnyonge, haki yake mpeni. Kwa kweli wanasema vijana wa siku hizi tumpe maua yake Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri anaifanya. Kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyamagana tumejiridhisha kabisa mradi huu uko salama na uko vizuri na utakwenda kuhudumia wananyamagana wote bila kujali anatoka chama gani, anatoka dini gani, anatoka kabila gani. Ndio tofauti ya CCM na vyama vingine, kwa sababu CCM inapofanya maendeleo, maendeleo ni kwa wananchi wote.
Hii imeenda. Tangazeni Jumatatu apatikane mkandarasi, tunaendelea na distribution na kujenga matenki, na huko anapatikana chanzo cha maji kinaongeza uwezo wa kuzalisha maji na tatizo la maji linaenda kuisha. Lingine, muone huyu mwanamama alivyokuja, tayari ameshapewa maelekezo.
Chanzo kingine cha maji cha kuzalisha lita milioni 200. Huo ni mpango wa muda mrefu. Yaani hapa tunaenda hapa leo tumepata lita 48. Ukikamilika huu wanatangaza tena hapa tunapata mkandarasi wa awamu ya pili. Wiki ijayo tayari Capri Point anapatikana mkandarasi. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wananchi wa Mwanza, kilio cha muda mrefu cha maji Mama Samia amekisikia na anakitatua kwa vitendo kwa kuleta fedha. Kazi yetu, nilikuwa naongea na mwenyekiti Bujiku kule tukiwa NMB, nikamwambia naenda kuzindua kuwasha leo nani pampu ya maji. Hili jambo la maji kwa sababu limekuwa kero kwa muda mrefu, na nimefurahi mwenyekiti wa chama naye amelisema, ndio nilichomwambia Bujiku. Na Bega yuko hapa. Kazi yetu, na Bega ukishamwambia kazi. Na wabunge wangu wako hapa wa Ilemela na Nyamagana. Jamani, sasa twendeni tukatoe elimu juu ya mradi huu. Mabomba Mama Mabula leo haya utaacha hapa, utaondoka nayo, lakini asiwekwe tu hivi kimya, mfanye mkutano kuyapokea.
Mshukuru sana mama kwa jinsi ambavyo ametupigania mpaka sasa hivi kituo hiki kimekamilika kwa 96%. Kwa hiyo ni wazi wananchi wa jiji la Mwanza leo wanakunywa maji na wanakutumia maji kutoka chanzo hiki cha maji cha Butimba. Nisema asante sana kwa Mheshimiwa Rais. Niwaambie wananchi wote wa Nyamagana na Ilemela, maji yako njiani yanakuja. Waandae ndoo, lakini wasiyatumie maji bila kuyachuja na bila kuyachemsha, kwa sababu maji haya yapo kwenye majaribio. Kwa hiyo wasitumie bila kuyachemsha, wayachemshe, wayachuje, alafu wayatumie. Habari ya kukosa maji tena jiji la Mwanza ndio imefika mwisho. Namshukuru sana Rais Samia, namshukuru mbunge wangu Stanislaus Mabula, lakini nakishukuru Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana kwa jinsi ambavyo kimefanya kazi. Kipekee nimshukuru mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Amos Makala kwa jinsi ambavyo alisukuma jambo hili lifanyike leo tarehe 15, na nampongeza kwa kazi nzuri. Na nishukuru Mama Samia kutuletea mwenyekiti mkuu wa mkoa wa aina hii. Nashukuru sana.
Tunaamini tumekuwa na tatizo kubwa la maji kwa kipindi kirefu, lakini kipekee sana tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya, hasa kuleta fedha nyingi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya kimkakati kama mradi ambao mnauona wa Sogea Santoms. Chanzo hiki cha maji ambacho kina kosti takriban bilioni 70 ambacho kina uwezo wa kutoa lita milioni 48. Kama mlivyoona, mkuu wa mkoa kwa mara ya kwanza amewasha pampu ya kwanza na tumeona sote kwa macho, tumeshuhudia. Tunaamini chanzo hiki kitakwenda kuwa tatuzi wa maji ambayo kwa kiwango kikubwa hata kata yetu ya Butimba, baadhi ya mitaa kama mtaa wa Kanyerere, mtaa wa Tambukareli, Amani na mitaa mingine tumekuwa na adha kubwa ya upatikanaji wa maji. Lakini tunaamini kwa mradi huu ambao leo umeenda kufanyia test na tumeona hatua zilizofikia, tunaamini tatizo hili linaenda kupungua na kama si kuisha.
Yuboxtv.